Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele, mbunge wa Mbogwe, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza serikali imefanikiwa kupeleka umeme katika wilaya Mbogwe kupitia Electricity 4 na REA, lakini huduma hii haijawafikia wananchi walio wengi. Je, ni lini serikali itaongeza usambazaji wa huduma hiyo muhimu kwa wananchi? Naibu Waziri Medard Kalemani anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi kabambe wa usambazaji umeme vijijini awamu ya tatu umeanza nchi nzima tangu mwezi Machi 2017. Mradi huu utajumuisha vipengele mradi vitatu vya densification kwa maana ya vitongoji, grid extension kwa maana ya vijiji vyote pamoja na off grid renewable katika maeneo ya visiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu unalenga kuongeza wigo wa usambazaji umeme katika vijiji vyote ambavyo havijafikiwa na miundombinu ya umeme, ikiwa ni pamoja na vitongoji vyote nchi nzima, taasisi zote za umma, mashine za maji pamoja na visiwa vyote nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, miji ya Lulembela na Masumbwe imewekwa katika utekelezaji wa mradi wa REA awamu ya tatu utakaokamilika mwaka 2020 na 21. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya kupeleka umeme katika miji ya Masumbwe itajumuisha vijiji vya Budoda, Ilangale, Masumbwe, Nyakasalumu pamoja na Shenda. Na katika Lulembela itajumuisha vijiji vya Bugomba, Kabanga, Kashelo, Mtakuja na Jikonga pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolt utapelekwa katika maeneo yote yenye urefu wa kilomita 38.7, ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 0.4 yenye urefu wa kilomita 110, ufungaji wa transformer 20 pamoja na kuunganisha wateja wapya 678. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hii itakamilika mwaka 2020 na 21 na itagharimu shilingi bilioni 5.18.
Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kuipongeza serikali kwa kazi nzuri sana ambayo imefanyika katika jimbo letu la Mbogwe la kusambaza umeme maeneo mengi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, ni lini sasa serikali itapeleka umeme katika kata za Nyasato na Bunigonzi na vijiji vyote vya jimbo la Mbogwe ambavyo bado havijapata huduma hii ya umeme? Na swali la pili, ni lini sasa mradi wa REA Phase 3 utaanza katika mkoa wa Geita na wilaya ya Mbogwe in particular?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masele, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Masele kwa sababu ameshughulikia sana masuala ya umeme katika wilaya yake, katika jimbo lake. Kati ya vijiji 72, vijiji 48 vyote vimeshapatiwa umeme. Hongera sana Mheshimiwa Masele. Lakini nimhakikishie vijiji vyote vilivyobaki. Ameuliza swala la msingi sana, ni lini sasa itapeleka umeme katika kata za Nyasato pamoja na Bunigonzi? Nimhakikishie Mheshimiwa Masele kwa niaba ya wananchi wa Mbogwe, ni vijiji vyote 28 sasa tunavipelekea. Na vijiji vinavyosema 28 ni pamoja na vinavyosema Bunigonzi, Buzigozigo, Mtakuja, Budura, lakini pamoja na maeneo mengine ya Kashenda pamoja na Nyashimba, yote yatapelekewa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini ni lini tunazindua mkoa wa Geita? Nipende kuambia bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza kuzindua utekelezaji wa mradi wa tatu kuanzia tarehe 24 mwezi huu, na tumeanza na mkoa wa Manyara, na katika mkoa wa Manyara tumefanya katika jimbo la Babati na maeneo ya Manyara. Tarehe 7 na 8 tunazindua katika mkoa wa Kagera, tutakwenda katika wilaya ya Karagwe, na tarehe 10 tutazindua katika mkoa wa Geita, Mheshimiwa mbunge, na maeneo ya kuzindua maeneo ya Nyang'hwale pamoja na maeneo ya Mbogwe. Kwa nikuhakikishia wananchi wa Mbogwe, wananchi wa mkoa wa Geita na wabunge wote wa mkoa wa Geita, basi tushirikiane wote tarehe 8 na 10 itakapokuwa nazindua katika mkoa wa Geita.
Waheshimiwa wabunge mmesimama wengi mpaka nashindwa kuelewa nani anatakiwa kuonwa. Mheshimiwa Victor Mwambalaswa, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nataka niulize serikali kwa kuwa katika mkoa wa Mbeya REA 3 imezinduliwa tayari na mkandarasi yuko alianzia wilaya ya Rungwe. Sasa ni lini huyo mkandarasi atakwenda wilaya ya Chunya?
Ili akapeleke umeme kwenye kata zilizobaki za Ifumbo, Kasanga, Nkungungu, Lualaje, Kambi Katoto na Mafyeko?
Na Rungwe nako hajamaliza. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mwambalaswa kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwambalaswa, nakupongeza sana. Hata tulipokwenda kule ni kwa sababu pia ulishirikiana na sisi sana. Kwa hiyo hongera kwa kazi hiyo. Lakini nikuhakikishie kwa niaba ya wananchi wako, ni kweli kabisa katika kijiji cha Ifumbo pamoja na Kasanga bado hatujaenda. Lakini tarehe 17 mwezi huu atakuwa mkandarasi atakuwa kwenye kijiji cha Kasanga katika jimbo lako. Kwa na maeneo mengine ataendelea kufanya kazi hiyo hiyo, na niwaombe sana wabunge wa mkoa wa Mbeya tushirikiane kwa kazi hii, kwa sababu mkandarasi tayari ameshaingia mkoani.
Mheshimiwa Joyce Sokombi, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa swali la nyongeza. Tatizo la Mbogwe ni sawa na tatizo lililopo katika mkoa wa Mara, hasa vijiji vya Musoma vijijini. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri utuhakikishie kwamba ni lini wananchi wa Musoma vijijini watapata umeme wa REA. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Sokombi, mbunge wa viti maalum Mara kama ifuatavyo. Kwanza nampongeza mheshimiwa, tulipokwenda katika mkoa wa Mara wakati tunazindua, mheshimiwa mbunge alitupa support kubwa sana. Hongera sana pamoja na wabunge wote wa mkoa wa Mara. Lakini ni lini sasa umeme vijiji vyote pelelekewa? Tumeshaanza na kuja kufikia mwezi ujao wakandarasi watakuwa wameingia vijiji 42 katika mkoa wa Mara, na vijiji vitakavyokuwa vimebaki vitakamilika sasa ifikapo mwaka 2020. Lakini hata hivyo sio kwenye vijiji tu, na vitongoji vyote Mheshimiwa Sokombi, taasisi zote za umma, makanisa na misikiti, pamoja na visiwa ambavyo viko mkoa wa Mara.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuwa serikali inaendelea kufanya kazi nzuri kupitia miradi ya REA. Lakini nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba yako maeneo mengine kwenye miji na majiji bado yanazo sura za vijiji. Kwa mfano kwenye jimbo la Nyamagana iko mitaa inafanana kabisa bado na maeneo ya vijijini kama Fumagila, Rwanima, Isebanda, Kakebe na maeneo mengine kama Nyakagwe. Ni lini serikali itakuwa na utaratibu wa kuhakikisha na maeneo haya yanapatiwa umeme wa REA ili yaweze kupata sawa sawa na mengine? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mabula, nakupongeza sana. Wakati unaniletea vijiji hivi tulipozungumza, uliniletea vijiji vingine ambavyo vilikuwa kwenye hali ya kimtaa, lakini kisura vinaonekana kivijiji na tumeviingiza kwenye mradi wa REA. Lakini katika vijiji ambavyo umetaja hivi ambavyo vinaonekana viko mjini, kwanza kabisa kuna mradi ambao unapeleka umeme kwenye miji yote nchi nzima, na mradi huu unaitwa Urban Electrification na utapeleka katika miji na mitaa 314 kwa nchi nzima. Kwa hiyo hata vijiji au mitaa ambayo iko mijini bado itapelekewa umeme kwa utaratibu huo. Hata hivyo, Mheshimiwa Mabula, tutakaa katika vijiji ambavyo umesema Fumagira pamoja na Kakene, tuone hali itakavyokuwa, na nikuombe sana mara baada hapa tukutane ili ikiwezekana vijiji vipelekwe katika mradi wa REA.
Mheshimiwa Ali Ungando, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Kutokana na mauaji yanayoendelea wilayani Kibiti, bado tunahitaji umeme. Je, serikali ina mpango gani kupatia umeme katika vijiji vilivyobakia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, unaomba uondoe giza Kibiti tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ungando, mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze, nilienda kwake na tulitembea sana mpaka kwenye kijiji cha Jaribu Mpakani na tulipeleka umeme Jaribu Mpakani. Lakini hata hivyo serikali imekusudia kuangaza umeme vijiji vyote nchi nzima. Napenda nitoe nafasi hiyo kwa sababu Mheshimiwa Ungando tumeshirikiana sana, lakini niseme tu vijiji vyote vya jimbo la Kibiti vitapelekewa umeme sasa kupitia mradi wa REA hadi kufikia mwaka 2021 vijiji vyako vitakuwa vimeshapata umeme vijiji vyote vya Kibiti.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Jerome Bwanausi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa mkoa wa Mtwara na Lindi ndio mikoa ambayo ina vijiji vingi sana ambavyo havijapatiwa umeme. Je, Mheshimiwa Waziri anaeleza ni lini mikoa hii itapewa kipaumbele maalum ili vijiji vingi viweze kupata umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mwanausi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni kweli kabisa mikoa ya Mtwara na Lindi maeneo mengi hajafikiwa na miundombinu ya umeme. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwanausi, na nakushukuru sana, wewe ulikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini hapo nyuma, tumeshirikiana sana na umefanya kazi kubwa kwenye jimbo lako. Naomba nikupongeze kwa hilo. Lakini hata hivyo tumevipa vipaumbele vikubwa sana mikoa hii miwili, na tarehe 15 hadi tarehe 18 tutakuwa tunafanya kazi ya kuzindua na kuelekeza wataalamu wetu wa TANESCO kupeleka umeme katika mikoa hii miwili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunarekebisha miundombinu ya Mtwara. Hivi sasa tunajenga transmission line ya kutoka Mtwara umbali wa kilomita 80 na umeme wa KVA 132 ili umeme huo upeleke Mtwara mkoa mzima na maeneo mengine ya Lindi. Kwa Mheshimiwa Mwanausi, serikali imetumia hatua kubwa sana na imegharimu shilingi bilioni 878 kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa na Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Mwanausi, lakini nampa uhakika kwamba serikali inaipa kipaumbele sana mikoa ya Ruangwa na Mtwara ili kwamba mwaka 2020 na 21 vijiji vyote vya Mtwara na Lindi vitakuwa vimepata umeme.